Naam, Kyata Online, karibu kwa mara nyingine. Leo tunatoka Rumonge, Burundi, tunakwenda kutembelea mkoani Kigoma. Tukuletee kidogo kwa ufupi historia ya mto wa Rutale na miujiza ambayo inadaiwa kuwa ya mto huo wa Rutale. Kwa hiyo kaa chonjo, usisahau kusubscribe Kyata Online. Tunakuletea kwa ufupi tu. Asante sana. Rutale. Kama wewe ni mzawa au umewahi kutembelea mkoa wa Kigoma, basi jina hili si geni kwako. Kyata Online, karibu tukuzungumzie kuhusu chemchem, aidha mto huo wa Rutale. Ni mto au chemchem ambayo imetajwa kuwa na miujiza kemkem. Rutale ni mto mdogo unaopatikana Ujiji katika kitongoji ambacho pia kimepewa jina hilo. Ili tuweze kukusimulia japo kwa ufupi, inatupasa kurejea miaka zaidi ya 20 iliyopita. Kipindi hicho AliKiba na Diamond bila shaka walikuwa wapenzi wa viazi vya wizi ambavyo vilichomwa kwa mtindo huu ambao unafahamika vilivyo katika jamii ya Waha mkoani humo Kigoma. Mtindo huo ulikuwa ukiitwa mjabo. Kutokana na ukosefu wa maji kutoka katika mabomba, licha ya kuwa na ziwa kubwa miongoni mwa maziwa makubwa ulimwenguni, familia tofauti zililazimika kutenga siku maalum za kwenda kufua ziwani. Wazazi waliokuwa wakiongozana na watoto wao hawakupenda kwenda nao ziwani kwa kuhofia maisha yao kuzama baada ya kupigwa na mawimbi au kuliwa na mamba, kunywa maji bila kutarajia au kibaba kama wasemavyo watu wa mkoani humo. Wazazi hususan wa kike walipenda kufulia katika mto huo kwa usalama wa watoto wao. Maji ya mto huo yanapendwa mno hasa na wazee hata kutoka Uvira na Rumonge. Ukikumbuka ya kwamba katika mkoa huo kuna kituo cha basi kinachoitwa Stendi Rumonge. Mto huo ulitajwa kuwa na miujiza mingi. Watoto wakati wakioga katika mto huo walikatazwa kupiga kelele, kwa kuwa wakipiga kelele basi nyoka wanaolinda mto huo wataibuka kutoka majini na kuwadhuru au kuzuia zoezi lao la kufua. Kama mnavyofahamu, mkoa wa Kigoma unajulikana pia kwa zao la migazi au michikichi. Mto huo wa Rutale umezungukwa na migazi, ila kulikuwepo mgazi ambao ulikuwa katikati ya mto na haukuwa wenye rutuba licha ya kuwa katikati ya maji. Hali yake hiyo ya kutoridhisha iliambatanishwa na miujiza ya mto huo. Sote tuliamini miujiza bila ya kuhoji ni mimea ipi inahitaji maji kwa wingi kama mpunga ili uweze kumea ipasavyo. Tulikatazwa kusogea kwenye chemchem tukiambiwa kuwa tutazama na kuchukuliwa na Rutale. Lugha hiyo ilitumiwa kwa lengo la kuzuia watoto kusogea katika eneo ambalo yalikuwa yakichotwa maji ya kunywa kwa hofu ya kuyachafua. Watoto walikatazwa kupiga kelele wakiambiwa kwamba kuna nyoka mkubwa anayelinda maji hayo na iwapo atakasirishwa basi atakunywa maji yote ya mto na mto kukauka. Miujiza iliyokuwa ikipewa mto huo ilikuwa ni mafunzo ya kuheshimisha eneo ambalo ni muhimu na linalotegemewa kwa kupata maji safi. Halmashauri ya mji wa Kigoma ilichukua jukumu la kufunga mabomba katika mto huo na kuwapunguzia wakazi wa eneo hilo tabu ya kupata maji ya kunywa. Tusitangaze tu kaburi la Livingstone kama kivutio cha watalii mkoani humo. Kigoma ina mengi, ikiwemo mto wake huu wa Rutale na historia yake ya kusisimua kwa wale ambao utotoni walicheza katika mto huo. Wenzetu wana mito ambayo hutangaza kuwa hutoa shifaa na kuponya maradhi tofauti kwa kunywa maji au kuoga maji yake, huku Wizara ya Mali ya Asili na Utalii ikizidi kujipatia kipato.
Unamwacha unakuja Rutale kwenye piga picha.